Mtazamaji wa Global TV, baada ya taarifa zilizozagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kuzimia kwa baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha A to Z jijini Arusha, ambayo inakadiriwa zaidi ya wafanyakazi 50 kuelekea 70 baada ya mfanyakazi mwenzao Charles Magimba kufariki asubuhi ya leo. Global TV imeingia kazini na kuwasiliana na mganga mkuu wa jiji la Arusha Simon Chacha, ambaye tulimuuliza kama na taarifa hizo.
Dr. Chacha, habari yako?
Salama za kwako?
Safi, unaongea na Korumba, mwandishi wa Global TV.
Ndio.
Kuna taarifa za watu kuzimia zaidi ya 70 ambao wapo kwenye vituo vya afya mbalimbali hapo jijini Arusha. Sijui hizo taarifa zimekufikia kama mganga mkuu wa Arusha?
Na taarifa kwenye kituo kimoja, lakini bado tunafuatilia kwa taarifa kamili.
Taarifa za awali za kuzimia kwao, labda dokta, ulivyopewa taarifa ni nini?
Hizo sasa, mimi sio msemaji, mimi ni mkurugenzi, mimi nampa taarifa atatoa kwenye press.
Na kwa idadi hadi sasa hivi taarifa unazo za watu wangapi?
Mimi taarifa nitampa mkurugenzi, atatoa nani kwenye press. Unaelewa? Yaani mimi sio msemaji, msemaji ni mkurugenzi.
Inasadikika? Oh, okay. Sawa, hadi wakati gani utazifikisha hizo taarifa kwa mkurugenzi?
Sasa ndio nampelekea taarifa mimi mkurugenzi mwenyewe.
Okay, sawa. Nashukuru kwa ushirikiano wako dokta.
Mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii Isaya Doita amezungumzia maslahi ya wafanyakazi, huenda alipelekea idadi kubwa ya hawa wafanyakazi kuzirai au kuzimia.
Mimi ni mwenyekiti wa huduma za jamii. Maana yake huduma zote, kwa mfano nasimamia idara ya afya, idara ya elimu, idara ya maendeleo ya jamii. Mimi ni diwani pia. Mimi ni mtetezi wa watu. Ni mwakilishi wao. Natakiwa kuwasemea hawa watu kwa namna yote. Mkazi yote anayekaa Arusha, hata mkuu wa mkoa akipata shida napaswa kumsemea na mkuu wa wilaya na RPC na as long as anaishi Arusha. Kwanza nimesikitika sana kupata taarifa kwamba wafanyakazi zaidi ya 70 wa kiwanda cha A to Z wamezimia leo na wako kwenye vituo vya afya ya Kalevolosi na wengine wako pia kwa Fadha Babu. Ni jambo ambalo limetushtua wengi kwa sababu katika nchi yetu hii imetokea misiba mikubwa sana, baba wa taifa, lakini wafanyabiashara pia maarufu kama kina Mengi, aliyekuwa makamu wa rais Dr. Ali Omar Ali Juma, haijatokea watu kuzimia kiasi hiki. Hii inasadikia kwamba kuna mtumishi wao mmoja amefariki ambaye ni kiongozi wao pale kiwandani, ndio wanamlilia na kusikia kifo chake, basi watu wengi wameshtuka. Nikawa najaribu kujiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini wanamlilia huyu mtu. Nikawa nakuja na majibu yangu tu ya binafsi kwamba inawezekana ni mtetezi wao wa haki zao za msingi, lakini kana ni mtu mwema ambaye alikuwa na utu na ubinadamu wanaowalinda watu hawa. Ukiona watu wanamlilia mtu mmoja mtumishi mwenzao, maana yake ni kwamba inawezekana serikali ya eneo husika kwa maana ya mkoa na wilaya imewasahau hawa watumishi. Lakini mimi niombe jambo moja kwa serikali yetu, kwamba watu wengi kulazwa kwa ajili ya tukio hili, ni vizuri zaidi serikali ikatuma ikafanya uchunguzi wa kina, ni kwa nini hili limetokea, ni kwa nini watu wengi wazimie kwa sababu ya mtu mmoja, nini sababu za msingi. Na ningepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya au hata mkuu wa mkoa, ningeunda tume ndogo ya kwenda kuchunguza ni kwa nini haya yametokea. Tume hii itasaidia sana kupata undani wa jambo hili. Wafanyakazi wa A to Z na viwanda vingine hapa Arusha wamekuwa wanaishi kwenye wakati mgumu kidogo. Nakumbuka wakati wa BVR walikuwa hawaruhusiwi hata kutoka, hawaruhusiwi hata kwenda kupiga kura. Kumekuwa na unyanyasaji wa muda mrefu. Ni serikali imekaa kimya. Nishauri serikali yangu kwamba ni vizuri zaidi watu hawa wakakumbukwa, wakalindwa na wakatendewa haki kama watu wengine. Iliyotokea basi iwe ni chanzo cha kuwatafutia haki waliobaki. Nadhani ndio wito wangu mkubwa wa serikali, na naamini kwamba mkuu wetu wa wilaya amesikia, viongozi wa ulinzi na usalama wamesikia. Basi wakae chini waangalie kwa kina ni namna gani waweza kuweza kutambua ni kwa nini watu wengi wamezimia kwa ajili ya msiba wa mtu mmoja. Nadhani hili inapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia serikali iwe wazi, waruhusu vyombo vya habari na viongozi mbalimbali kufika na kuwatembelea ili kuona kwamba nini haswa. Nadhani wale wakihojiwa vizuri watatoa maoni yao ya kina Kuhusu madhara au changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika shughuli wanazozifanya na hatimaye ikatokea yaliyotokea.
Unahisi kwa nini baadhi ya mambo mengi huwa yanafichwa? Pamoja kwamba
Mimi namwambia mbunge ningetamani saizi angeshafika Level hospitali na Karnaro kwenda kuwatembelea hao wagonjwa. Na natambia mbunge afanye hivyo na meya wa jiji pia afanye hivyo haraka iwezekanavyo. Na hatimaye afanye na watoe taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo viongozi hao pia wanatakiwa wajibike katika hili. Nataka nimwombe mbunge haraka sana afike kwenye la tukio na afike pia kiwandani, aongee na management ya kiwanda, aongee na daktari wa jiji, aongee na madaktari in charge wa hospitali zote mbili, na kwa sababu na Levolos, wafike wapate taarifa iliyokamilika. Na ni wajibu wake pia kufanya hivyo. Asipofanya hivyo, maana yake na yeye pia ana mapungufu yake.
Tukaamua kumtafuta mmoja kati ya viongozi wa kiwanda cha A to Z ambaye yeye ni Rwehumbiza H Rwehumbiza, ambaye yeye ni meneja wa mazingira, usafi pamoja na afya. Alikuwa na yapi ya kuzungumza ikiwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii hofu yake ipo katika masuala ya maslahi kwa wafanyakazi.
Kaka, samahani sana bwana, poleni kwa msiba.
Asante sana.
Kaka, tulikuwa tunataka kupata taarifa kidogo. Huyu jamaa sifa yake ilikuwaje mpaka watu wengi wamemlilia kiasi hicho?
Unajua mimi sikuwepo, ndo narudi, nilikuwa safari.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nimepatia kwenye taarifa kama wewe.
Sawa. Sawa, lakini ni mfanyakazi wako kwa muda mrefu kidogo ambaye unamfahamu, labda ulikuwa unamfahamuje, mlikuwa mnashirikiana vipi hasa katika kutetea maslahi ya wenzake hapo?
Ndo narejea. Ndio.
Hilo likoje?
Alikuwa ni mtu wa watu.
Okay.
Mimi nimestuka. Yaani kwa hiyo sina la kukujibu.
Sawa, lakini inasemekana kwamba ndio alikuwa anatetea hasa maslahi ya wafanyakazi katika kiwanda cha A to Z ikilinganishwa pia na hali ya hapo jinsi ilivyo. Ni kweli hili?
No, ni sijui kivipi kwa sababu kwa upande wake yeye sio hakuwa afisa utawala wala hakuwa afisa maslahi.
Sawa.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi kusema kwamba alikuwa anatetea maslahi ya wafanyakazi.
Na kuzimia kwamba kwa watu wengi ni ishara kwamba labda kuna tatizo hapo kwenye kiwanda, labda yeye alikuwa ndio lulu katika kiwanda hicho.
No, sio wote, ni wale ambao walikuwa wanafanya nao kwenye section yake.
Okay.
Sio kwamba kila section amezimia, no. Kwa wale ambao walikuwa wanafanya nao.
Okay. Na hakuna tatizo lolote la maslahi kwenye kiwanda cha A to Z.
Yeye sio mtawala na wala alikuwa hatetei
Okay.
wala, yaani ni kwamba ametoka rafiki yao basi.
Na yaani katika hali ya kawaida labda inaweza ikaingia akilini kwamba ni kweli watu zaidi ya hao wanaweza kuzimia kwa mtu mmoja peke yake.
Of course. Ukiangalia alikuwa anakaa percent kubwa ni wanawake.
Okay. Na kuna baadhi ya watu wanasema labda huenda kulikuwa na shida maslahi, ndio maana kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anatetea maslahi, kwa hiyo amefariki, sasa hawatapata tena maslahi.
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Kwa sababu angelikuwa na position ya kusema kwamba yuko kwenye position ya kudai maslahi, lakini wala alikuwa ni mtu wa kawaida, ni supervisor tu, na wala hamna mgogoro kusema kwamba watu walikuwa wanatetea maslahi.
Okay.
Kivipi bwana?
Basi nikushukuru sana kaka Rwehumbiza bwana, kazi njema.
Asante sana.
Haya.
Endelea kuitazama na kuifuatilia Global TV kwa ajili ya kupata taarifa hii kwa undani zaidi na taarifa nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.